Naam, na siku ya pili ya vikao vya ushirikishwaji umma kuhusu hoja ya kumbandua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua ilishuhudiwa idadi ndogo ya watu katika kaunti ya Kiambu.
Wakazi walipinga hoja hiyo huku wakisema haitosuluhisha msururu wa changamoto zinazokabili taifa hili.
Na wakati huo huo, katika kaunti ya Pokot Magharibi, watu wengi waliunga mkono hoja hiyo wakimkosoa naibu rais kwa kutoa wito wa ugavi wa rasilimali kulingana na idadi ya watu.
Licha ya idadi ndogo ya watu waliojitokeza, Wakenya walielezea maoni yao kuhusu hoja hiyo ya kumng'atua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua. Katika kaunti ya Kiambu, wakazi wamepinga hatua hiyo wakisema haitasuluhisha changamoto zinazokabili taifa hili kwa sasa kama vile sintofahamu na ugubika mpito kutoka bima ya kitaifa ya afya ya NHIF hadi bima ya afya ya kijamii ya SHIF.
People are just tired. People are just tired of the way things are happening, and especially how it turned out yesterday. I think 90% of the turnout yesterday shows that the people are tired. The people want new things. People want new form of leadership and how things are going to be done here in this country.
Aidha, walichoma mabango ya uchaguzi ya mbunge wa Kiambaa John Njuguna Kawanjiku wakimtuhumu kwa kutohudhuria vikao vyote viwili vya kukusanya maoni ya umma kuhusu hoja hiyo na kukosa kuhakikisha elimu ya umma kuhusu shughuli hiyo.
Unajua hii shughuli ambazo zinafanywa hapa, kuna kitu inaitwa civic education. Watu ni lazima kitambo mleta hii mswada, ni lazima wangeelimisha watu, waambie kwa nini Gachagua amefanya makosa ndio waweze kumtoa ama kumtumiwa katika naibu wa rais. Kwa hivyo watu hawajaelewa hasa ni jambo gani ambapo Gachagua amefanya. Ni wabunge tumeona wakisema ya kwamba amekuwa mdhaifu, amekuwa akiongea sio mwana Kenya halisi, amekuwa akiongea mambo ya mlima peke yake. Hizo grounds ambazo wameleta hapa wananchi hawazijui.
Wakati huo huo, katika kaunti ya Pokot Magharibi, wakazi wameunga mkono hoja hiyo, huku wengine wakimkosoa naibu rais kwa kushinikiza mfumo wa ugavi wa mapato kwa kuzingatia idadi ya watu.
Hawa atafute wazee wakubwa aende aongoleze Gachagua na Ruto apendane, anakupenda sisi.
Katika kaunti ya Baringo, wakazi walielezea maoni mbalimbali, huku baadhi yao wakisema taifa hili lina masuala muhimu zaidi yanayohitaji kushughulikiwa. Wengine wamemtuhumu Gachagua kwa kutenga Wakenya wengine kupitia siasa za kikabila. Tilio Marco, Dira ya Magwiji,